Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Mange Kimambi bwana ameweza kuposti video kwenye akaunti yake ya Instagram akitoa breaking news kuhusiana na Zamaradi Mketema. Na jana ilikuwa alianza kwanza jana usiku akasema kwamba Zamaradi Mketema ameula. Zamaradi Mketema ameula. Hii ni kubwa kuliko jamani. Sio ya kukosa kabisa. Anasema kwamba yani hii habari sio ya kukosa. Hakikisha umeshachukua popcorn, umeweka miguu juu, maana nina ushahidi kabisa, sio story tu ya mdomo. Naona bwana, watu hapo wakaanza kumwambia, kwa hiyo Mange Kimambi tumekulipa pesa zetu ili tulale mioyo juu juu. Anasema kwamba ungetuambia sasa hivi unapungukiwa na nini? Watu hapo wakaanza kulalamika. Sasa leo asubuhi ameamka asubuhi akaposti video akiwa anashangilia, anasema habari sio ya kukosa asubuhi na mapema, make sure unachukua popcorn maana Zamaradi kakichafua kwelikweli. Unaona bwana, tumsikilize hapo Mange Kimambi akiongea.
Hi guys, happy Sunday. Jamani, hii story ya Zamaradi sio ya kukosa. So hakikisha umesha ingia kwenye app, umeshanunua popcorn zako, umeshaweka nne, unasubiria. Okay? Jamani, nyie watu wana siri na hawasemi. Jamani, aya, asubuhi na mapema mtaamka na hiyo story ya Zamaradi kwenye app, sio story ya kukosa. Okay? Twende kazi. Hi guys, happy Sunday. Jamani, hii story ya Zamaradi sio ya kukosa. So hakikisha umesha ingia kwenye app, umeshanunua popcorn zako, umeshaweka nne, unasubiria. Okay? Jamani, nyie watu wana siri na hawasemi. Jamani, aya, asubuhi na mapema mtaamka na hiyo story ya Zamaradi kwenye app, sio story ya kukosa. Okay? Twende kazi.
Akaja akasema kwamba anasema kwamba the JS look greet on you Carinho. Na hapa Mange Kimambi akaja akamwambia kwamba thank you my love, kwa sababu kwamba Mange, mbona umenenepa sana, au ni hiyo kanyera mumu ulioivaa? Huyo akaja akasema mbona kanyera mumu eti kanyera mumu. Akasema kwamba sasa wewe unataka mwenzako aagize gunia la malimao kutoka Bongo. Kwamba sasa wewe unataka mwenzako aagize gunia la malimao kutoka Bongo, unamwambia amenenepa. Mwingine pia akaja akasema kwamba Mange Kimambi huku Tanzania tumeshtuka kukojoa. Anasema tupostie muda huu asubuhi, tuwai Mbagala Kawe. Akaja akasema pia kwamba tuwai DCM Mbagala Kawe, manake wawai daradara za kwenda makazini hawa. DCM Mbagala Kawe. Akaja akasema pia kwamba tulia dogo, usiwe na haraka, kwa sababu kwamba nimecheka jamani, hilo DCM likienda limejaa, likirudi limejaa. Najiulizaga watu wanaenda wapi mchana lipo full, asubuhi lipo full, jioni lipo full, halina weekend wala weekdays. Ka akaja akasema tatizo Kawe magari machache, watu wengi wanaenda kufanya biashara. Kasa kwamba siku hizi maisha yangu niko maskini sana, kila nachofanyaga namfikiriaga Mange Kimambi kwanza, najikuta nasema hapana, kwamba najuta nasema hapana, kwamba siku hizi maisha yangu niko makini sana, kila nachofanyaga namfikiriaga Mange Kimambi kwanza, najuta najikuta nasema hapana. Okay, sawa. So hapa anasema anaishi kwa hofu, anamwogopa Mange Kimambi, kila anachokifanya asije akajikuta na trend huko kwa Mange ikawa ni shida. Akaja akasema nimecheka Mange Kimambi hivyo alivyogeuka na kurusha tumiguu twako. Mange Kimambi bwana, Huyu akaja akasema kwamba Mange unazingua sana. Vanessa kaja Bongo na haujui. Na huyu akaja akasema wewe haujui Mange Kimambi ndo mbea wa kwanza kusema, ndo kaja wambea wadogo wadogo walikuwa hawajui. Sasa kwamba alishaposti mbona kabla hata Vanessa hajaondoka Marekani. Huyu akaja akasema jamani kuna nini tena, nimekunywa Piriton nisilale. Anasema kwamba msisahau kunifollow. Akaja akasema huyu nyama robo ana tabu kweli jamani. Asingezaliwa huyu mama yake angepata kansa ya sikio. Eti Mange Kimambi asingezaliwa mama yake angepata kansa ya sikio. Kwa sababu mimi nawazaga muda mwingine jamani, Mange Kimambi kufanya business ya umbea sio mjinga ise. Ana akili sana na sio kama anafitinisha mtu, hapana. Sasa wewe endelea kumsema hivyo hivyo. Yakaja akasema kwamba dada Mange, mbona sisi tupo kwenye app tunakusubiria. Yakaja akasema Kigagura naye avae jumpsuit bila miwani atuambie twende kwenye app. Kasa kwamba dada wa taifa jamani, hilo nguo vipi? Kasa kwamba kama ni asubuhi basi tutakunywa chai na hizo popcorn. Mwingine pia akaja akasema kwamba Zama ameyatimba. Huyu akaja akasema nasubiri unisimulie. Huyu akaja akasema njoo inbox please nikuhadithie. Huyu akaja akasema kwamba hiyo nguo inaitwa mama eti inaitwa mama nitakunyaje. Huyu akaja akasema kwamba anayenipenda nitumie nimuone Zamaradi wetu dada wa taifa letu. Okay, kwa sababu kwamba yani hadi ongea inaonyesha kabisa ombea huu utakuwa ni wa moto sana. Yakaja akasema kwamba mie napenda tu hilo wigi la dada wa taifa. Kwa sababu kwamba Mange wewe ni ama kwamba Mange na wewe sungevaa hata kigodoro jamani, hiyo jumpsuit hapana. Yakaja akasema kwamba yani umemlaza Zamaradi Mketema wa watu akiwa na stress sana. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba nilinunua hii jumpsuit nimevaa mara moja tu. Anasema kwamba nimeonekana kama kituko, nimeweka kwenye begi zawadi, kwamba zawadi nikirudi Tanzania. Watu wembamba kwamba watu wembamba wana damshi nazo sana, lakini sisi wabonge hapana ise. So hii hapa inavyoonekana ni bonge. So anasema kwamba alinunua hiyo jumpsuit akaivaa mara moja tu, lakini akaonekana bonge la kituko. Kwa hiyo anasema ameiweka kwenye begi na yuko Marekani, sijui yuko wapi. Anasema akirudi Bongo itakuwa ni zawadi kwa Tanzania, lakini yeye hapana. Okay. Au mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema ustaa au nipitage tu jamani, Mange Kimambi si wa mchezo, anaogopa.